SambaSports Podcast, where stories are told.
Naam, ukiniuliza kwa nini nitakujibu kwa sababu, na ndiposa nipo hapa kuieleza hiyo sababu. Naam, Lilian, karibu sana studioni.
Yes.
Na ningependa utueleze tu kwa ufupi Lilian ni nani na kwa nini leo hii yuko hapa na si mwingine ambaye kwamba yuko hapa.
Asante sana. Nashukuru sana. Mimi naitwa Lilian Madonye.
Naam.
Mimi ni mshauri, mshauri wa kisaikolojia, na leo nimekuja kwa sababu tunataka kujadili mambo ya afya ya akili.
Naam. Ndiyo.
Na katika kazi yangu ni kazi ya kuweza kusaidia mtu kuweza kujielewa na kuweza kukumbana na hali tofauti za maisha.
Naam.
Kwa hivyo kazi yangu ya ushauri inanisaidia kuweza kumsaidia kama ni wanafunzi, kama ni wanarika, kuweza kukubaliana na hali tofauti za maisha yao.
Naam. Naam.
Ndio sababu leo nimekuja hapa.
Asante. Naam, kwa utambulisho huo mfupi wa Lilian, ndiposa mtazamaji wetu takwenda kukueleza kipindi chetu leo kinahusiana na swala zima la je, wanafunzi wanaoishi na afya za kiakili wanaweza kusaidika vipi? Ndiposa Lilian yuko hapa, nitaweza kujadiliana naye. Lilian, ningependa tu kwanza uweze kutueleza ni nini hii afya ya akili.
Kwa ufupi naweza kusema kuwa afya ya akili ni hali ya kukua na ustawi katika fikra zako, katika hisia zako, katika mahusiano yako, katika jamii.
Naam. Naam.
Manake mara nyingi katika hali ya maisha yetu tunakumbana na hali tofauti, na mahusiano yetu ni ya msingi sana kwa vile tunaishi maisha yetu.
Ndiyo. Naam.
Na mara nyingi hisia zetu na fikira zetu huwa zinafanya tunafanya, zinaleta, wazungu wanasema behavior, inatoka katika fikra zetu na katika hisia zetu.
Ndiyo.
Kwa hivyo afya ya akili ni kuweza kujielewa, kuweza kujua kwa nini nafikiria vile nafikiria, kwa nini nahisi vile nahisi, na ninaweza fanya nini kupata ule uhalisi wa maisha yangu.
Naam.
Kwa hivyo hali ya afya ya akili ni muhimu sana kwa sababu huwa itakusaidia.
Naam.
Kuna changamoto huwa zinatokea na afya ya akili. Kwa mfano, kuna kusongwa na mawazo, hali za depression, kuna kukuwa na hofu na anxiety, hali ya kukuwa na uoga, kesho itakuwa vipi, mambo yatafanyika vipi.
Naam. Naam. Ndiyo. Naam.
Hiyo yote ni changamoto za afya ya akili.
Afya ya akili.
Na vile umesema, sana sana kwa wanafunzi.
Naam.
Wanafunzi husongwa sana na academic stress.
Naam.
Angependa kufaulu, labda kuna somo fulani inamsumbua. Haya, masuala mengine kwa wanafunzi, changamoto za akili pia utakuja kupata hali za nyumbani pia, saa zingine kuna ugumu wake huwa zinaathiri afya ya akili ya wanafunzi.
Ndiyo. Naam.
Kwa sababu leo tuko na mada ya wanafunzi sana sana, nitaegemea sana upande wa hali za wanafunzi.
Wanafunzi. Ndiyo. Naam, kwa Lilian hapo ambapo kwamba umeongea kuhusiana na wanafunzi hali za nyumbani kuweza kuwasonga zaidi. Ningependa tu tufahamishe zaidi kuhusiana na je, inakuwaje kwa huyu mwanafunzi ambaye kwamba ana msongo wa mawazo anapofika shule, na hili swala hili linasababishwa na kule nyumbani anakotoka, pengine wazazi, pengine wale walezi anaokaa nao, pengine ana majukumu mengi au kitu chochote, lakini akifika shule hawezi kulieleza hili. Huyu mwanafunzi kama huyu anasaidika vipi?
Cha msingi kujua ni kuwa huwa hatuzaliwi kama wanafunzi.
Naam.
Watu wazaliwa, watu waanza kwenda skuli kama tuko miaka 3, 4 pale.
Ndio.
Kwa hivyo hii pale nyumbani ndio msingi wa maisha ya binadamu.
Naam.
Hapo utakapotoka nyumbani ndio utaenda ukuwe mwanafunzi, uende ufanye mambo mengine. Kwa hivyo hapa nyumbani ni muhimu sana kuelewa kuwa ukimwona mwanafunzi ana msongo wa mawazo shuleni, ni ametoka nyumbani.
Ndio.
Kama nyumbani kuna, kwa mfano, kuna mambo yanatokea. Kwa mfano kuna wale wanafunzi labda waliopoteza mzazi, kuna wale mwanafunzi hali ngumu tu ya maisha ya kupata chakula, kupata lishe, kupata kutunzwa inaleta shida.
Naam.
Saa zingine pia inakuwa ametelekezwa, hakuna yule yojali, mtoto ameingia ama ametoka, ako na homework kama hana homework, hakuna yule yomjali. Huwa inaathiri sana mtoto. Wakati anapoingia shuleni anageuka anakuwa mwanafunzi, itamwathiri sana. Maanake akikaa masaa kidogo shuleni yarudi pale pale nyumbani. Kwa hivyo wale watoto ambao wenye shida zinatokea nyumbani, na kila nyumba iko na shida yake tofauti.
Naam.
Hakuna ile nyumba ambayo ni kamilifu, lakini hata hivyo tuko na njia za kuwasaidia. Kwa mfano pale shuleni walimu wakiweza kumchunguza na waangalie mtoto amejitenga ama yoshikwa na hasira za haraka, Ama mtoto ako na shida na nidhamu, hataki kufuata sheria za shuleni, pale yule mtoto pale nyumbani lazima tujue kuna shida. Na pale nyumbani kukiwa na shida, hatutaingia nyumbani na tuanze kuwasomea wazazi ama kuanza kuwakelelesha wazazi.
Naam.
Huwa tunatafuta njia ya pia kuweza kuongea na mzazi, tuweze kuelewa hali yake pia iko vipi. Maanake pia mzazi akitulia, akiwa na afya yake ya akili iko sawa, itamsaidia huyu mtoto.
Ndio.
Kwa hivyo ni uangalifu.
Naam.
Afya ya akili si jukumu la mtu mmoja wala mzazi wala mwalimu pekee. Sisi wote kama jamii huwa ni muhimu sana tuweze kuangalia huyu mtoto ako vipi.
Ndio.
Labda alikuwa yopenda kuja skuli lakini saizi hapendi. Ama labda ameanza kutumia dawa za kulevya, hizo pia ni changamoto za hali ya akili. Labda ameanza kushikana na genge zile ambazo ziko na uhalifu.
Naam.
Hawaingii kwa magenge kwa sababu wanataka raha peke yake.
Naam.
Huwa kuna jambo ambalo linawasumbua kwa afya ya akili.
Naam. Kwa hiyo na kwa ufupi tu Lilian, kile ambacho kwamba wewe unamaanisha ni kwamba mwalimu anapomuona mwanafunzi ana mabadiliko fulani au pengine tabia zake haziko njema vile, si moja kwa moja mwalimu ambapo anafaa kwenda kuchukulia kuwa huyu ni mtovu wa nidhamu au kumwadhibu. Kwa hiyo anafaa kuchunguza ni kwa nini huyu mwanafunzi yuko hivi.
Ni kweli kabisa. Ndio sababu pale skuli pia tunahimiza kuwe na tunaziita peer counseling clubs.
Naam.
Watoto huongeleshana wenyewe kwa wenyewe. Tuweze kukuwa na njia pale shuleni, labda kukuwe na kama zaitwa suggestion box, pale ambapo mtu anaweza andika ile hali anapitia bila kuweza kujulikana ni yeye ameandika.
Ameandika.
Na kuweze kukuwa na watoto wanahusishwa katika mambo ya kuinua vipaji vyao wakati wa michezo, wakati wa talanta zao.
Naam.
Hiyo inasaidia mtoto kuweza kudhibiti hali yake ya afya ya akili.
Naam. Bila shaka mpenzi mtazamaji, nikirudi kwako, ni kwamba tu wanafunzi wanapitia changamoto hizi za afya ya akili, na kama alivyotueleza Lilian ni kwamba walimu wanafaa pia kuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaweza kuwa na afya za akili njema. Na Lilian, nikirudi kwako, swali jingine ni kwamba kuna hili hali ambayo kwamba huweza kuwatokea wanafunzi na afya ya akili, pengine na msongo wa mawazo, lakini sasa wale walimu ambao kwamba wako pale shule, akiangalia hakuna mwalimu ambaye pengine ana mazoea naye, hapana ambaye ana urafiki naye, na ni jukumu lipi la mwalimu ambalo kwamba yeye ataweza kuhakikisha kuwa anamtambua huyu mwanafunzi kuwa na tatizo hilo, kutofautisha na utovu wa nidhamu? Naam.
Kwa walimu wetu ambao wanafanya kazi nzuri sana, ni muhimu waweze kufanya, wasiende kuchagua, waseme kwa mfano Profesa Gele njoo tuongee nawe, kwa mfano Lilian njoo tuongee nawe.
Naam. Naam.
Hapana, waweze kufanya zile program ambazo zinajumlisha wote pamoja. Kwa mfano wanaweza anzisha elimu ya afya ya akili na waseme leo tutafanya kwa darasa la 7.
Naam.
Pale pale ndani atakuwa na uzoefu yule mtoto atapata hiyo habari na atapata njia ya kujieleza. Anaweza kosa kujieleza moja kwa moja, lakini ataweza kujieleza, labda ataandika chini kwa karatasi bila kuandika jina, na mwalimu akifuatilia atakuja kujua polepole.
Ndio.
Manake pia afya ya akili lazima tuelewe kuna kwa kizungu inasema confidentiality.
Naam.
Huwa si vizuri tu kumchukua mtu na kusema ni wewe na tunataka kuongea naye. Hapana, huwa ni vizuri tuweze kufanya mambo ya fiche.
Ndio. Naam.
Asante sana.
Na upande mwingine Lilian, hapo ambapo kwamba umeongelea kuhusiana na confidentiality. Hawa wanafunzi, kuna wakati ambapo kwamba mwanafunzi anajipata yuko pale shule ndio, lakini hata yale mambo ambayo kwamba anakwenda kufundishwa pengine darasani, yeye anajipata ameachwa nyuma kwa masuala kama haya. Mwalimu akifundisha, yeye amesongwa na mawazo, anafikiria mambo mengi ambayo kwamba yameweza kutokea kule nyumbani. Pengine ameondoka nyumbani hata huyo mwanafunzi hajakula, ameondoka nyumbani pengine amekemewa na mzazi, ameondoka pengine ana hasira tofauti tofauti, na tukiangalia mara nyingi haya hutokea kule shuleni. Je, kiwewe kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa afya ya kiakili, unaonelea huu mwanafunzi anaweza kusaidika vipi?
Mwanafunzi akitoka katika hali ya nyumbani ambayo hajatulia kimawazo, maanake kule shuleni tunategemea hiyo akili yake ili aweze kupata masomo. Na pia tuelewe kwa katika masomo kila mtu ako na strong point. Kuna yule maybe kwa kama ni hesabu anaweza, Kiingereza ama somo ile yenye ako na uzoefu nayo.
Ndio.
Kwa hivyo ni muhimu kama walimu na wazazi pia tuweze kujua huyu mtoto uzoefu wake uko wapi, na saizi na mfumo wa CBC inasaidia.
Naam.
Uzoefu wake uko wapi? Kwa ule uzoefu wake ambayo inakuja naturally kwake, tunamhimiza pale. Unaona, kwa ile ambayo tunaona kuna upungufu, tunajaribu kuangalia tutamsaidia vipi.
Naam.
Hapa kwa mambo ya wanafunzi sana sana ni sisi walimu, wazazi, ni sisi tunaweza kushuka chini. Mtoto si mrahisi ajieleze kukuja juu, lakini sisi ni rahisi tukuje chini. Nimetambua nimeona fulani labda anapata shida katika English, badala kumwambia wewe haujui kuongea Kiingereza, nimletee kitabu tu, nimwambie hiki kitabu nataka kila siku ukisoma.
Naam.
Unaona pale nimeleta mimi mwenyewe, nafanya kuleta urafiki.
Ndio.
Kwa hivyo ni sisi wale ambao ni wakubwa wa wanafunzi tuweze kukuja chini, tukuje kwa level yao, ndio tuweze kuangalia huyu nitamsaidia nini.
Oh. Naam.
Labda kuna mtu darasani inaweza kuwa ni changamoto, lakini ni mchezaji mzuri sana wa mpira.
Naam.
Kwa hivyo ukiweza kuona huyu acheza mpira vizuri na uweze kumchukua umweke kwa timu fulani pale, nikimchukua kwa mfano profesa nikuweke kwa timu fulani, nikitaka kukuongelesha utanisikiza, maanake umeona huyu ananidhamini.
Naam. Ndio.
Kwa hivyo kudhamini watoto ni jambo la maana sana
Naam. Kwa hiyo mwanafunzi lazima apate kile kitu ambacho yuko na passion nacho.
haswa haswa.
Naam.
Kwa masuala ya afya ya akili, passion ni very important, na ili huwa inafanya tunaweza ile njia ya mtu kujidhamini, kuweza kuimprove on their self esteem, ile jambo ambayo hauulizwi kufanya sana inatokea natural.
Naam.
Tukiweza ku identify hata pale nyumbani, tutajua huyu mtoto nitamwelekeza njia fulani.
Naam.
Maanake kwa wanafunzi na watoto, ukitaka kuwasaidia kwa afya ya kiakili, si kuwasomea ama kuwaambia fanya hili na hile, ni uwe rafiki yao, ni uje chini pale pale ambapo wanasikia wako free.
Naam.
Mkiwa nao pale, wewe mwenyewe utaweza kuchunguza na utajua huyu nitaweza kumwambia hili na litamsaidia, naye atajua, atakuwa amepata uzoefu, anajua huyu ni rafiki yangu, atajua huyu inaweza kumwaminia mambo fulani.
Ndio. Naam. Kwa Lilian, ningependa tu kwa ufupi tueleze ni kuhusiana na hili swala zima la hawa wanafunzi. Utapata mwanafunzi ameenda kule shuleni na hususan wazazi wengi hudhani kuwa kule shuleni mwanafunzi ameenda kule kusoma peke yake. Kuna haya masuala mengine ya michezo ambayo kwamba wanafunzi hucheza, na kauli nyingi za wazazi husema kuwa mwanafunzi pengine akiingia kwenye michezo hii itakuwa sababu yake moja kwa moja yeye kuanguka masomo. Na yule mwanafunzi ameona kwamba yeye ako na kipaji fulani, walimu pengine shule wanamwambia wewe ingia kwenye sehemu fulani, ni kwamba utakuwa vizuri. Je, kiwewe unaonelea vipi ama ungependa kuwashauri vipi wazazi kuhusiana na swala hili?
Kabla nikujibu, ningependa kusema kuwa we are, sijui kwa Kiswahili utanisaidia, we are social beings.
Naam.
Sisi ni binadamu, si an island. Haujawekwa kama kwa mfano machine. Hapana, we are social beings.
Naam.
Kumaanisha nini? Huwa tunahusiana na wenzetu, na katika mahusiano yetu tuko na vipaji tofauti, tuko na gift tofauti tofauti.
Ndio. Naam.
Masomo inakusaidia. Masomo ni kitengo moja ya maisha yako. Masomo si maisha yako yote.
Naam.
Na sasa ni vizuri mzazi aelewe kuwa wakati mtoto anajihusisha na kipaji chake, kama kwa mfano wacha tuseme sports. Sports research inatuambia inasaidia na brain development. Kwa hivyo mtoto akikuwa active physically, akikuwa fit physically, hata kuingia darasani retention level yake kuweza kuelewa na retention, Kuweza ku jameni mtoto kuweza kuelewa na kuweza ku retain ile yenye amesoma, level yake inaenda juu.
Naam.
Kwa hivyo ni muhimu kuangalia mtoto anapenda nini. Si masomo peke yake, maisha si cheti peke yake. Ni mzuri kukuwa na academic levels, ni mzuri kukuwa na social intelligence. Unaweza kuishi na watu vipi? Mimi apart from masomo naweza nini ingine naweza fanya?
Ndio.
Mimi leo ni mshauri, lakini kuna mambo mengine napenda. Kwa mfano mimi napenda kufanya nini? Gardening. Na nikiwa shule nilitaka kufanya agriculture, lakini wakakataa, wakaniambia hapana, hakuna mambo ya kwenda agriculture, lakini napenda gardening.
Naam. Fanya agriculture.
Kwa hivyo naweza fanya leo, utanipata ninafanya ushauri, lakini utanipata pale ninafanya gardening na bado I feel fulfilled nikifanya hivyo. So tuelewe kuwa tukifunga channel ya sports, tukifunga channel ya talents, tukifunga channel ya arts na creativity, hatumsaidii huyu mtoto ati kumwambia asome peke yake.
Naam. Ndio.
We are blocking part yake ya kuweza kukua, kudevelop into a full human being.
Naam.
Maanake ni muhimu sana kudevelop all your areas uweze kukua a full human being.
Ndio.
Mimi hivyo ndio ninaweza kusema.
Ndio. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko mafupi, tutarudi hapo baadaye na mengi, usiende mbali. Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika sehemu yetu ya pili ya kikao hiki. Tukiendelea tu na masuala ambayo tulikuwa tukizungumzia na Lilian. Lilian, ningependa tu kwa ufupi uweze kumweleza mpenzi mtazamaji ni kitu gani ambacho kwamba mwanafunzi anafaa kufanya yule ambaye kwamba anaishi na trauma pale shuleni.
Okay. Kwanza kwa kukueleza trauma ni kusema nini. Trauma ni hali ya kupata mshtuko ama umetokea na tukio ambalo limekushtua na limeathiri fikra zako na hisia zako kwa hali ngumu sana. So kwa mfano kwa wanafunzi unaweza pata maybe kifo cha mzazi, kuna nyaswa, kuna wale ambao wale ubakaji kwa wanafunzi, kuna wale watoto ambao katika hizi hali ambazo hakuna amani, kwa mfano kwa mazingira, huwa inaleta trauma.
Naam. Ndio. Ndio.
Na dalili za kuangalia kama mtoto amekumbwa na trauma sana sana nyumbani ni utapata huyu mtoto ako na usumbufu wa kama kulala, ama anaota ndoto mbaya kila mara, ama ako na hasira za haraka sana, ama ako na huzuni na kulia kwa muda mrefu sana.
Ndio. Naam.
Na pia pale shuleni atakuwa hana kumakinika, hana concentration wakati huo ako darasani yafanya mambo yake mengine, kwa sababu hisia zake zilipata mshtuko wa ghafla.
Ndio. Ndio.
Hiyo ndio huwa trauma inafanya kwa wanafunzi. Lakini tunaweza wasaidia vipi? Maanake maisha hutokea, huwa kuna traumatic events zitafanyika.
Kweli.
Kwa hivyo kama jamii na wazazi, walimu, ndugu na dada wale wakubwa kwa hawa watoto, ni muhimu tuwe, ninasema, napenda kusema tuwe very intentional, tuwe very observant. Mbona leo nimeongea na Gele na alikuwa ako na sauti ya chini sana, si kawaida yake.
Naam. Ndio.
Tuweze kuchunguza hali za kawaida za wenzetu, na tukiona kuna utofauti, tusiangalie tukarusha mkono tukasema, ah, mwache yule mtoto, ah, yule ni mtundu, yuavuta bangi kama nini wajomba zake.
Naam. Ndio. Naam.
Hapana, tusirushe mkono kwa watoto. Tukiona tabia fulani imebadilika, unaongelesha mtoto na ako na indiscipline, hataki kukusikia, hebu tukae chini tumuulize, unapitia jambo gani?
Naam.
Ni nini umefanyikiwa? Ni vizuri ni sisi. Mimi ninaomba wale watu wazima katika jamii, uwe ni mzazi, uwe ni nani, uwe mwalimu, uwe na taaluma fulani, tuweze kuangalia wanafunzi wetu na tuweze kuwa na moyo wa kuwasaidia.
Naam.
Usaidizi wenyewe tusiwe na haraka. Usaidizi wa kisaikolojia si kama first aid, sitakupea maji tu ukunywe na uwe sawa.
Naam.
Si usaidizi wa glucose.
Naam.
Lazima tuwe na subra na tuweze kuwasikiliza kwa umakini.
Naam.
Na cha msingi ni wakati tuko na wanafunzi, hebu tujifunze kuweka mambo na usiri.
Naam.
Mwanafunzi asije akakwambia jambo lake la kisiri, uende ukaliweka pale barazani. Maanake ukiweza kuweza kudhibiti usiri, na pia mimi nikikwambia langu la usiri na uliweke, nitarudi tena kukusaidia.
Ndio. Naam.
Lakini mimi huwa ninaamini katika taaluma yangu hakuna mtu ambaye hawezi badilika.
Naam.
Akiwekwa kwa mazingira sawa atabadilika. Ni kama tu mbegu, tukiweka mbegu ya mahindi hapa kwenye hii meza haitamea hata tuifanye nini, lakini tukichukua mbegu tuiweke katika environment yake, wakati wake na majira yake itanawiri.
Ndio. Naam.
Hivyo hivyo na wanafunzi wetu, tukiweza ku create safe environments, tuweze ku create mazingira ya kirafiki na hao watoto wetu watainuka na watakuwa ni watu wazima ambao wako na heshima yao katika society.
Naam. Ndio.
Mimi hilo ndio ningependa kutuhimiza soteni.
Naam. Na la mwisho Lilian, ambalo ningependa uweze kutufahamisha katika kikao hiki cha leo ni wewe kwa taaluma yako ambayo umeweza kufanya kama mshauri nasaha wa afya ya kiakili, ni shule ngapi pengine ambazo umeweza kutembelea au ni watu wa aina gani ambao umeweza kutembelea na kuongea nao, na ni vipi ambavyo mpenzi mtazamaji anayetutazama sasa hivi anaweza kukupata kwa ajili ya ushauri nasaha?
Nashukuru sana kwa hii fursa, na ni kweli nimeweza kwenda kwa shule tofauti, high school, college, primary, universities, kuweza kuongelesha na wanafunzi.
Naam.
Mimi ninapenda sana ku deal na vijana because one, naamini when we save the young generation tumeokoa generation za huku mbele.
Naam. Ndio.
Ushauri nasaha ni muhimu sana. Huwa hatufanyi counseling kwa sababu kuna shida peke yake. Huwa tunafanya counseling kwa sababu tunataka kuweza kujua coping skills, kuweza kucope na maisha, tuna cope vipi.
Naam.
Na mimi kunipata, nitapeana namba yangu ya simu 0703 205 337.
Naam.
Pale itakuwa ni rahisi, utanipigia, utanitumia message kwa WhatsApp, tutaweza kushirikiana. Kama ungependa tuongee na wanafunzi, ungependa tuongee na maybe watoto kule nyumbani, inawezekana. Kwa hivyo ni jambo ambalo mimi nalipenda sana, maanake naamini hakuna yule mtu hawezi badilika. Sisi wote tuko na nafasi ya kubadilika tukipewa the right environment na the right support, huwa tunaweza kubadilika na tukawa jambo mtu tofauti kabisa.
Naam. Asante sana Lilian kwa ufafanuzi huo ambao kwamba wengi tumekwenda kujifunza. Nami nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza haya na nimelonga naye Lilian, nikaona ya kwamba nilikuwa nina mengi ambayo kwamba siyajui, lakini kwa sasa hivi nimekuwa nimeshiba na elimu ambayo kwamba Lilian amekwenda kunipatia. Natumai pia wewe mtazamaji utakuwa umeweza kufaidika na swala hili, na kama alivyosema Lilian, hakuna mtu ambaye hawezi kubadilika. Waswahili husema mui huwa mwema. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, sina la ziada, sitaongeza mm wala a. Nikwambie asante kwa muda wako na uweze kufuatilia tena kipindi hiki ambacho utakuwa nami Profesa Gele. Bila shaka kitakuwa kinakujia kila siku kama hii ya leo, Kikao na Profesa Gele. Asante na kwa heri.
Samba Sport Podcast, where stories are told.